Naibu wa Rais William Ruto ameonya idara ya polisi dhidi ya kile anasema ni kuegemea upande mmoja wa mirengo ya kisiasa. Ruto akizungumza mjini Nakuru ameonya taasisi huru kama vile idara ya polisi na ile ya mahakama dhidi ya kutumiwa kupigana vita vya kisiasa. Moses Waweru anaarifu zaidi.
Alikuwa miongoni mwa viongozi na wanasiasa waliofika mjini Nakuru kusimama na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kwenye mazishi ya mwanawe Arthur Kinyanjui Kimani.
Kwake Yesu.
Hafla ya mazishi iliandaliwa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa ASK mjini Nakuru. Kwenye hotuba yake, naibu wa rais alionekana kufokea idara ya polisi na ile ya mahakama, Ruto hasa akimwelekezea makali Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuhusu uhuru wa idara yake.
I want to ask the IG and the police service, the Constitution is very clear that the police is an independent service, and therefore they must discharge their responsibility as required of them by the Constitution, and they will carry the responsibility if they don't measure up to what the Constitution expects of them.
Ruto aidha alihimiza idara ya mahakama kufanya maamuzi ya busara na kukataa kuelekezwa na wanasiasa, akiongeza kuwa mahakama ni nguzo muhimu kwa utawala bora nchini.
We expect that the judiciary will stand up to be counted as an independent institution and not to listen to any lectures from any quarters.
Matamshi ya Ruto kuhusu idara ya mahakama yakijiri siku moja tu baada ya waziri wa usalama Fred Matiang'i kukashifu baadhi ya majaji ambao walisema wamekuwa kizingiti kwa vita dhidi ya ufisadi nchini.
Surely, as a magistrate, if you care for your country, can you say, "No, no, no, you are not the type of fellow we should release to the public"?
Na katika kile kinaonekana kama kujibu matamshi ya naibu wa rais, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui alikashifu unafiki wa wanasiasa.
Violence begets violence, and we should not condemn violence when it goes against us, and when it favors us, we clap.
Shutuma za ghasia zilizosheheni chaguzi ndogo katika maeneo bunge ya Matungu, Kabuchai pamoja na wadi ya London katika kaunti ya Nakuru zilitawala hotuba za wanasiasa waliokuwa kwenye mazishi hayo, ambao wengi ni wa mrengo unaoongozwa na naibu wa rais William Ruto. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.